Kazi nilifanya kwa muda wa miaka 2. Na baada ya hapo nikawa nimepata mtaji, nikaanza kujitegemea kwa kufanya shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali, kuuza vitafunio na nilikuwa nimepanga Manzese huko, chumba ambacho hakina hata umeme kimoja, yani hivyo. Lakini bado nilikuwa naamini kwamba naweza nikapiga hatua.
Wakati unafanya kazi kwa sasa hivi unaona mazingira yalivyo, yana utofauti gani ufanyaji kazi wa usaidizi wa ndani wa zamani na wa sasa?
Wasichana wengi wa sasa hivi ambao wanafanya kazi wanataka, yani ni kama wanataka sana mafanikio, alafu mafanikio fulani ya haraka. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya kazi mwezi, miezi miwili, yuko hapa, yuko pale, tofauti na huko nyuma ambako mimi nilikuwa nimetulia kwamba nafanya kazi nyumba hii miaka yangu miwili, nitafute mtaji, then niende nikajiendeleze.
Sasa kuna matukio ambayo yanatokea hususan yanahusisha wasaidizi wa kazi za ndani, huyu kamkata mtoto, huyu kambanika. Wakati unafanya kazi haya matukio yalikuwepo ama uliwahi kuyasikia?
Sikuwahi kusikia vitu kama hivyo kwa kweli. Enzi hizo mimi nafanya kazi, sikusikia, lakini pia kwa kipindi kile yani tunaishi kama ndugu huko zamani. Lakini sasa hivi unaishi na mtu ambaye haumfahamu kabisa. Alafu mbaya zaidi mahusiano mabaya ya bosi na wafanyakazi.
Ni kwa namna gani ambavyo umenufaika na usaidizi wa kazi za ndani?
Kwanza nilipata mtaji. Nilipata mtaji ambao ulinisogeza kwenda hatua nyingine, hatua nyingine mpaka nilipofika. Kwa sababu sikutoka tu kwenye kazi ya nyumbani nikafika hapa nilipo. Ila kazi ya nyumbani ilikuwa ni hatua.
Ni kitu gani ambacho hutakisahau na pia haujakisahau mpaka leo kwenye safari yako ya kufanya kazi?
Mimi nilifanya kazi nyumba ambayo ina majukumu mengi na mimi ndio nilikuwa mfanya kazi peke yangu. Kwa hiyo sisahau kwamba nilifuga kuku wa broiler ambao ilikuwa kama mabanda 5. Ufugaji wa kuku zile ni kazi sana. Kwamba kuna vyakula, yani zile roho zinanunuliwa kwa ajili ya kuchanganya. Kuchanganya sijui mashudu, sijui pumba, sijui na dagaa gani, yani yote unachanganya. Yani ukikuta nimechanganya viroba vya hiyo nani, unaweza kufikiri ni mashine imefanya hiyo kazi, lakini ni mimi nilikuwa nafanya. Again, kuna kazi za kupika, kuna kazi za kufua, kuna kazi za kuangalia mtoto. Na zenyewe nilikuwa nazifanya. Kwa hiyo in a way unaweza ukawa unajiona unatumikishwa. Yani ni kazi nyingi, ni kazi ngumu. Kazi ya nyumbani ni ngumu. Lakini kwa upande mwingine ilinijenga kwa sababu iliniandaa kuwa mpambanaji.